Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News kutoka FGA TV. Na kwanza ni dondoo za habari. Wanafunzi waeleza mategemeo yao katika mitihani ya robo muhula. Na katika chambuzi ya kinifu leo tunaangazia faida na lengo kuu la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika michezo na burudani, Fountain Gate Morogoro yaendelea kutamba katika mashindano ya Pasaka Cup mara baada ya kuifunga Mbuyuni Football Club. Hujambo na karibu katika takriban dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo yaliyojiri ndani ya taasisi za Fountain Gate Academy. Mimi ni Sumaya Dua Said, karibu. Mara baada ya kuanza mitihani ya robo muhula katika shule ya Fountain Gate Tabata, wanafunzi waeleza mategemeo yao. Tuungane na Dalin Bukozo na taarifa kamili.
Wanafunzi wa shule ya awali na msingi Fountain Gate Tabata wameelezea namna matarajio yao yalivyo makubwa mara baada ya kuanza mitihani hiyo. Precious Prosper ni mwanafunzi wa shule hiyo, amesema mara baada ya kufanya mitihani mitatu anaiona hali iko vizuri.
Hi parents and my fellow students, my name is Princess Prosper Njarael. I'm here to say about the exams. Today we have done 3 exams and the exams were too good, and I expect that I'll have high marks. May God bless me. I got those marks. Thank you.
Kwa upande wake, Gavana, mwanafunzi wa darasa la saba, amesema kwamba mitihani iko vizuri. Wazazi na walezi wanapaswa kuondoa shaka.
Hi ladies and gentlemen and my fellow pupils. My name is Giovanna Stig Hultgren. I am in grade 5. Today we have done 3 examinations and I expect to get all of them a good marks. So my parents and teachers and everybody else to be proud of me. And thank you teachers for teaching me and I understand. Thank you.
Maendeleo ya somo la sayansi kwa wanawake nchini Tanzania yaendelea kukua siku hadi siku. Wataalamu kutoka Fountain Gate Sekondari waeleza chimbuko lake. Tuungane na Hadija Kasongo na taarifa kamili.
Mwalimu Bernard Kalambo ambaye anafundisha masomo ya kemia na biolojia katika shule ya Fountain Gate Dodoma amesema kwamba wanawake wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya sayansi, huku akitoa baadhi mifano kuelezea mchango wao.
Kwa kuzingatia maendeleo ya ukuaji wa sayansi katika nchi yetu, ukiangalia mchango wa wanawake katika maendeleo hayo ni mkubwa mno. Kwa mfano nitatoa mifano miwili. Kuna mwanasayansi anaitwa Esther Mwaikabo. Yeye ni injinia wa kwanza wa kike na ni injinia wa uchimbaji wa madini, na ndiyo aliyeanzisha association fulani ambayo inahusika na mainjinia wa kike. Lakini pia tuna injinia Stella Manyanya ambaye ni mbunge wa viti maalum wa Nyasa, ni injinia wa electrical, ni injinia wa umeme. Hao pia wanaonyesha jinsi gani wanawake wana mchango mkubwa katika maendeleo ya sayansi ya nchi yetu.
Kwa upande wake, Madam Selina Hellman ambaye mfanyakazi wa Fountain Gate Dodoma amesema kwamba mchango wa wanawake katika sayansi ni mkubwa, huku akieleza baadhi ya changamoto zinazowakumba wanawake.
Changamoto nyingi ambao wanawake tunakumbana nazo ni kutokujiamini kwamba tunaweza. Na kutokujiamini kwetu kunatokana na scenario za nyuma au historia za nyuma na tamaduni za nyuma kwamba mwanamke hawezi kusoma physics, hesabu, chemistry. Hao wana specify ya masomo kama ni masomo ya wanaume au vijana wa kiume. Changamoto nyingine ambayo tunakutana nazo inakuja kwenye mgongano wa ndoto za mwanafunzi na mzazi. Unakuta mzazi anapenda mwanae aje awe labda tuseme kwamba mwanasheria, mfanyabiashara. Alafu ndani ya mtoto ana wito wa kuwa daktari, injinia au rubani. Sasa hiyo changamoto inakuja pale ambapo mzazi atamwambia, kuna wazazi wengine wanatumia lugha sio nzuri kwa watoto. Unakuta anamwambia kwamba mimi kama usomi sayansi sikulipi, kama unasoma sayansi sikulipi ada.
Mtazamaji wa FGA TV, tupate salamu za mwezi mtukufu wa Ramadhan kutoka kwa wanafunzi wa shule za Fountain Gate Academy.
Natakia watoto wote wa Kiislamu wajitahidi kwenye kufunga msimu wa Ramadhani. Nawatakia Ramadhani karimu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fatma Ahmed Ismail Isa Ahmed, mwanafunzi wa darasa la sita hapa Fountain Gate Academy. Niko hapa kuwaambia mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa kusoma Qur'an kwa wingi, kuswali na kusoma istighfar. Mambo ambayo hatufanyi kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutukana, kuimba, kucheza mziki na kucheza kamari. Hapo hivi basi, nashauri Waislamu wenzangu tusifanye mambo niliyowaambia msifanye, na tuyafuatilie mambo ambayo tunatakiwa tufanye.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube FGA TV, Instagram FGA_TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni Je Wajua.
I love my school, yo. I love my school, yo. The school of knowledge. Wisdom and talent.
Na katika Je Wajua, je, wafahamu kipaji cha mwalimu mkuu wa shule ya Fountain Gate Dodoma High School? Tazama hii tafadhali.
Na washukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri. Lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu, najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko nyumbani.
Na katika chambuzi yakinifu leo tunaangazia faida na lengo kuu la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil wahda wa thana'u lillah wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'd. Yaqulu Rabbul Izzati wal Jalali fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allahu ta'ala: shahru ramadhani alladhi unzila fihi al-Qur'ani huda lin-nasi wa bayyinatin faman shahida minkum shahran falyasumhu waman kana minkum maridhan aw ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuiteremsha Qur'ani. Lakini kwa leo katika kukumbushana, ningependa tuweze kukumbushana aya moja tu katika Qur'ani pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoweza kusema shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alqur'ani, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani yake imeweza kuteremka Qur'ani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kwa kusema huda linnasi, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alqur'ani huda linnasi wa bayinatin, Qur'ani ambayo kwamba ni mwongozo kwa watu na yenye kuweza kubainisha mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kwa kusema faman shahida minkum shahran, yoyote katika nyinyi atakayeweza kushuhudia katika huo mwezi mtukufu wa Ramadhani faliyasumuhu, basi na anatakikanika aweze kufunga. Lakini waman kana minkum maridhan, na yoyote katika nyinyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayekuwa na maradhi au ala safarin, au yupo safarini, faiddatu min ayamin ukhra, anatakikanika aweze kufunga masiku mengine. Yuridu Allahu bikum liyusra, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutakieni wepesi, wala yuridu bikum la usra, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hawatakieni mazito katika huo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mazingatio katika huu mwezi wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya makundi ambayo kwamba aliyeweza kuyapa nafasi katika huu mwezi yasiweze kufunga. Turejee katika maneno yake ya mwanzo aliyoweza kusema ni kwamba faman kana minkum maridhan, yoyote katika nyinyi atakayekuwa na maradhi, kwa maana yoyote atakayekuwa katika nyinyi ni mgonjwa, anasumbuliwa na homa, huyu Hatakikaniki kufunga katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika baadhi ya magonjwa ambayo kwamba yatakayompelekea mtu asiweze kufunga katika huu mwezi wa Ramadhani ni pamoja na ikiwa mtu ana vidonda vya tumbo, huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa nafasi asiweze kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini yoyote ambaye kwamba anahisi katika maradhi yake ama katika magonjwa yake yatampelekea kuweza kuzidisha maradhi yale, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumpa nafasi ya kuto kuweza kufunga katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini au ala safarin, au mtu yupo katika safari, safari ambayo kwamba itakayomfanya ni kwamba yeye kuchukua muda mrefu sana kuweza kufika kule anapoelekea, huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa nafasi ya kuto kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mazingatio ndugu zanguni, katika huu mwezi wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuiteremsha Qur'ani. Tujibidishe na tujipinde zaidi katika kuweza kuzitafuta radhi ama kuweza kutafuta malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani.
The school of knowledge, Fountain Gate, wisdom and talent, Fountain Gate. My parents brought me to a better school to get better education. Fountain Gate. My teacher told me how to read and write, how to behave and be bright. Fountain Gate.
Namna katika michezo na burudani, Fountain Gate Morogoro yaendelea kutamba katika mashindano ya Pasaka Cup mara baada ya kuifunga Mbuyuni FC katika hatua ya robo fainali. Tuungane na mwenzangu Benedicto Kiepo ana taarifa kamili.
Kocha wa Fountain Gate Sports Academy ya Morogoro, Musa Kalambo, amesema kwamba japo mchezo ulikuwa mgumu kwa timu zote mbili, lakini maandalizi yao yamewafanya waweze kushinda mchezo huo.
Ukizungumzia mechi ya leo, ilikuwa ni mechi ngumu sana kwetu kwa sababu ilikuwa ni mechi muhimu kwa kila timu upande wetu na kwa upande wa wapinzani wetu. Kila mmoja alijipanga, ila sisi tulijipanga zaidi na tulifanikiwa kutoka na matokeo haya ya ushindi. Ni robo fainali ya kwanza ambayo marudiano yake itakuwa Jumatatu ya wiki ijayo, uwanja Sabasaba hapa hapa.
Na miongoni mwa mashabiki wa timu hiyo ya Fountain Gate Sports Morogoro amesema kwamba wamefurahi kushinda mchezo huo, hivyo wanajiandaa na michezo mingine inayokuja.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu salama, ambapo tunashiriki ligi ya Pasaka Cup. Mechi yetu ilikuwa ni ngumu sana, japokuwa tumepata ushindi, lakini mechi ilikuwa ni ngumu kutokana na uwezo wa wenzetu waliokuwa nao, lakini sisi japokuwa vijana wetu bado wadogo, lakini wamepambana hadi tumepata ushindi. Tunashukuru sana. Mimi ni mshabiki wa Fountain Gate na mhamasishaji pia, na ambaye napenda mpira. Nashukuru sana kama vijana wetu wamecheza mpira, wamemaliza salama na tunaondoka na ushindi. Matarajio yetu, tunajiandaa mechi inayokuja ili tujue tunapambanaje.
Benedicto Kiepo, FGA TV.
Mabingwa wa CECAFA Fountain Gate Sekondari waweka kambi katika jiji la Dar es Salaam kujinoa kuelekea mashindano ya CAF African Schools. Tuungane na mwenzangu Abdurrahman Kondo ana undani wa taarifa hii.
Timu ya wasichana ya sekondari ya Fountain Gate Dodoma imeweka kambi jijini Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ya kujiweka sawa kuelekea mashindano ya shule za sekondari barani Afrika yatakayofanyika nchini Afrika Kusini. Michuano hiyo inatarajia kuanza tarehe 5 hadi 8 mwezi wa Aprili mwaka huu. Shule kutoka kanda mbalimbali zitakutana kumtafuta bingwa wa Afrika, huku ukanda wa CECAFA utawakilishwa na timu ya sekondari Fountain Gate Dodoma. Abdurrahman Kondo, FGA TV.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube FGA TV, Instagram FGA_TV. Nikushukuru kwa muda wako. Kwa niaba ya wenzangu tuliofanikisha kuletea habari hii, mimi ni Sumaya Dua Said, ninakuaga. Alamusiki.